Na hii ni time nyingine tena, na hapa tuko na Mocco Genius ambaye ni producer lakini pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri. Ukimtazama kuanzia chini mpaka juu, maokoto yamehusika kwenye huu muonekano wake wa leo, lakini pia na ngoma mpya ambayo inafanya vizuri kwa sasa ambayo inafahamika kama Maokoto. My big brother, mambo vipi?
Mambo vipi kama kaa?
Mwingi.
Poa kabisa.
Poa sana.
Shukrani sana bro. Shukrani.
Maokoto yapo.
Of course, of course. Yeah.
Sawa, nimesikiliza ngoma yako, kiukweli ni bonge moja la ngoma na sikutegemea kama unge switch kwenye aina hii ya muziki, maokoto na nini. Nini ni inspiration? Nini ilikufanya uka switch kwenye kompa ambayo maybe sisi tumekuzoea mpaka tukataka kukupa ufalme ama tumekupa ufalme wa kompa na nini?
Mimi napenda tu, mimi napenda muziki unajua, napenda muziki mzuri. Nimekuwa nikifanya muziki muda mrefu, kwa hiyo na enjoy kupata kama hivi. Unajua sometimes lazima ubadilike kidogo, watu wakusikie huku, wakusikie huku, wakusikie huku. Kwa hiyo wakati huu nadhani ulikuwa wakati sahihi kabisa mimi kutoa muziki wa singeli. Tuko mwishoni mwishoni kwenye mwaka, watu wanataka vibe kidogo. Unajua kompa mapenzi mapenzi nini, kuimbia imbia watoto kidogo unaamsha amsha kidogo.
Nataka kwenye stage huwaga hauimbi kabisa, unaachia jamaa kule chini unaimba. Huwa unajisikiaje ile moment?
Unajisikia vizuri kwa sababu unajua hamna faraja ya mwanamuziki kama kuona wimbo wake watu wanajua maneno yote kama vile wimbo wameandika wao. Unajua mashabiki wako wanaimba nyimbo nzima, una feel kama hau nyimbo wameandika wao, mimi wamenipa tu niwaimbie. Unajua zile. Kwa hiyo unajifeel poa sana, lakini pia unaona kabisa ambavyo watu wanapokea kazi zako, wana support, wanapenda unachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni moment nzuri sana kusema ukweli.
Pesa ama maokoto yana nafasi gani kwenye mapenzi?
Zamani ilikuwa haina nafasi yoyote, lakini kwa maisha sasa hivi nafasi ipo kwa sababu tumekuwa introduced na vitu vingi. Kwa mfano ile agenda ya 50-50 kwenye maisha, haki sawa ile inalazimisha pande zote pia ziwe na pesa. Lakini pia tukiangalia sasa hivi asilimia kubwa watu wamekuwa wakiishi sio kwa kutegemea kilimo kama miaka ya zamani. Sasa hivi ni biashara na vitu vingine. Kwa hiyo kwa namna nyingi utaikataa, utaignore, lakini inahitajika. Haijalishi kwa wingi gani, hata kama itakuwa shilingi 1000, 2000, lakini lazima kuokoteshana kuwepo.
Mocco hawezi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye hana pesa.
Siwezi kuiweka hivyo kwa sababu mimi sifanyi biashara hiyo. Of course kuna vitu ambavyo unaweza kuvizingatia, lakini vigezo vya pesa na nini. Of course nikiwa na mtu hata kama akiwa hana pesa, inawezekana mimi ndo nikawa source ya yeye kufanya apate pesa, kwa sababu mtaangalia kama anaweza akafanya biashara, akapata biashara. Sema lazima uwe na mtu ambaye unajua sasa huyu hata kama hana, lakini ukimpa nyenzo za kupata, anaweza kuingiza pesa.
Hii mentality ya kusema 50-50 iko sawa?
Nadhani kwa namna ambavyo inatengenezwa inakuwa iko sawa, kwa sababu iko supported, inasapotiwa na nini. Ukitaka kusema iko sawa inaweza kuwa debate tena inachukua masaa mengi kuelezea, kwa hiyo naona iko sawa. Kwa hiyo hapo ilipo tuiache vile ilivyo.
Sasa Mocco anajipendelea sana beats na nini.
That's why sijafanya production ya nyimbo zangu huu mwaka wote. Hiyo ni sababu pia. Unaona hapo tunavyoongea tunaongea mwezi wa 9. Toka mwezi wa kwanza nimetoa wimbo kafanya Aba, nimefanya wimbo kafanya Aba, nimetoa wimbo tena kafanya nadhani Aba tena, huwa sasa nimetoa kafanya Good Master. Kwa hiyo kujipendelea kwa sasa hivi mtu akisema anajipendelea, naona tena amekosa kitu kingine cha kuongea. Kimsingi mimi nafanya muziki mzuri, na hivyo nipo kama wanamuziki wengine tu.
Moja ya nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inasikilizwa na naamini hata miaka ijayo itaendelea kusikilizwa ni Fitting. Ningependa kufahamu ule ni mwandiko wa nani, nani ambaye aliandika ile track, lakini pia kwa nini Aba, kwa sababu umetaja Aba hapa kwenye ngoma kama 3 4 hivi.
Fitting nimeandika mwenyewe wote ule wimbo. Lakini production amefanya Aba, mixing amefanya Mixing Killer. Kwa hiyo production na Fitting ilikuwa hivyo. Yeah.
Kwenye mahusiano sasa hivi?
Sasa hivi hapana. Yeah.
Jibu nini wale ambao walikuwa wanasema ama bado wanasema kuwa Mocco Genius yupo kwenye mahusiano na Nicole Joyberry?
Jibu ni kwamba sio sahihi wala haijawahi kuwa. Mimi sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano na sipo kwenye mahusiano. Yeah.
Kisha kutokea ukatamani before maybe, kwa sababu kuna zile msanii fulani, kuna baadhi ya wasanii wanasema mimi nikisha tusua nataka ni date na star fulani hivi wa kike. Ushakuwa na hilo wazo, na kama liliwahi kuwepo, ni star gani ambaye ulikuwa na crush naye alikuwa anakuvutia?
Inawezekana nikaongea kitu ambacho kisitafsirike sawa sawa sana, lakini kusema ukweli sijatamani. Na nawaona wazuri, nawapenda kama dada zangu, nawaheshimu na nini, lakini kwenye masuala ya mahusiano kusema ukweli, kwa Kwa sababu nadhani sio masuala ya tamaa sana. Lazima wewe ukimwona mtu unataka kwenye mahusiano lazima uwe na sababu ya msingi. Sio tu kwa sababu mzuri, kwa sababu tu anawavutia watu wengine wengi. Lazima una sababu yako wewe ndani yako unahisi kwa nini unataka unaye kwenye mahusiano. Yeah, sure.
Wewe ni moja ya maproducer wakali sana. Yaani nilikuwa naambiaga hata brother hapa, Mocco ni moja ya maproducer wakali sana ambao akikaa akituliza ndonga pale, kitu kinachotoka pale ni balaa. Sasa hivi umeswitch, naona kwenye 100%, 60% kama umeweka kwenye muziki, unataka kufocus kwa upande huu. Pesa hapo kwenye muziki sana na si kwenye kuproduce ngoma.
Kwangu mimi kuproduce kuna pesa sana kuliko kwenye muziki, lakini inategemea kipindi hiko obi inasemaje na au nadhani malengo yako ya muda mrefu ni nini. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nadhani viko ndani ya kile ambacho mimi nadhani kinaweza kuwa bora kwangu mimi, plan zangu za muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo sijastopisha chochote, vyote nafanya. Nafanya muziki, nafanya production na hivyo. Yeah.
Kwenye maokoto, nikirudi kwenye maokoto, kwenye kukota pesa na nini, kwenye kufanya production, ni msanii gani ambaye alikuokotesha pesa nzuri sana ukasema man, huyu jamaa ndo king mwenyewe?
Of course mimi na project baadhi ambazo zilinipa hela kidogo. Project zilizonipa hela nyingi sana hazikuwa project za msanii. Zilikuwa ni project za deals za NGO na nini. Kuna vitu nilikuwa nafanya kuna kipindi. Kwa hiyo ziliniingizia hela nyingi sana. Sio nyingi sana lakini ndio hivyo nyingi. Lakini kwenye production nadhani kawaida ni pesa ambazo mimi nikizidemand, nikipewa naridhika nazo kwa sababu ndio pesa ambayo nimeitisha.
Wasanii walikuwa wanakulipa, bado wanakulipa ile pesa ambayo unaidemand?
Of course mimi nalipa pesa ambayo mimi nadhani ndio inanitosha kwa sababu mimi si ndio mtendaji. Kwa hiyo mimi najua uchungu wa kazi na ugumu wa kazi. Kwa hiyo lazima nitaje kiasi ambacho nadhani nikipata nitafanya kazi ya mtu comfortable, hatudaiani, hatusumbuani, sizimi simu na nini hivi.
Umefanya kazi na Elis, wasanii wakubwa hapa Tanzania, namzungumzia Alikiba, Marioo. Kuna comment moja nikaona mtu anauliza, natamani kumuona Mocco akifanya kazi na Diamond maybe collab na vitu kama hivyo. Hizo plani zipo ama ulisha muapproach ama alisha kuapproach kwa ajili ya kufanya kazi?
Tushafanya kazi lakini hazikubahatika kutoka nyingi. Tulitoa project ya Ramadhani mwaka juzi ambao walifanya Diamond na Mbosso Khan. Tulifanya hiyo. Zingine za Bongo Flava tulirekodi lakini hazijatoka. Kwa hiyo nadhani mimi kwenye upande wa production sina deni na msanii yoyote. Yeah.
Kwenye kuimba sasa, kwa sababu Alikiba umeimba naye, goma likaondoka. Marioo ndo hatusemi kitu chochote kwenye kuimba. Diamond ushafikiria kumshirikisha?
Hapa tulipotoka nimeanza kuimba nilikuwa na mwaka wa pili naelekea mwaka wa tatu. Kwa kama ningekuwa nimemaliza wasanii wote sasa hivi mbele nisingekuwa na cha kufanya. Kwa hiyo sijafanya wimbo na Diamond of course, lakini na I wish na naamini kuna siku tutafanya muda ukifika, vitu vyote ni kwa wakati sahihi. Lakini kufanya nyimbo zote mwaka mmoja ukazitoa zote zikaisha, manake 2026, 27, 28 panapo na uhai kuna kuwa hamna cha kutoa tena.
Nimeona baadhi ya watu, si wote, baadhi ya watu wamepokea tofauti kile ambacho Diamond amekizungumza wakati yupo kwenye gari na Ommy Dimpoz, kuwashauri watu kufanya kazi na vitu kama hivyo. Though nimeona wengine wanasema ushauri wa Diamond ulikuwa sawa kuambia watu wafanye kazi, lakini namna ambavyo alikuwa akiwasilisha kile ambacho amekisema hakikuwakilisha kwenye nafasi nzuri ama kwa kauli nzuri. As a msanii, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho yeye alikizungumza na namna ambavyo watu wamekipokea, lakini pia wewe ulikipokeaje?
Mimi kusema kweli nadhani mimi huwaga nahofia sana kuingia na kutoa maoni sehemu ambayo bado ina hisia kali, watu bado wana hisia na vitu na nini. Kwa hiyo kusema kweli, tuendelee kusoma zile comment na tukubaliane na yote kwamba aliyesema alisema sawa na wanaotoa comment pia wako sawa, ili tusichanganye mambo. Yeah.
Ipo siku maybe unatamani kuja kugombea, kuja kuwa kiongozi wa serikali na nini?
Ndoto hiyo sijawahi kuiota. Sijawahi kuiota. Na siwezi kusema hapana, lakini nadhani kwa sasa hivi sijawahi kuiota. Kwangu mimi naona kama vile uongozi ni wito mkubwa sana. Kwa hiyo kusema tu kila mtu anataka kuwa kiongozi, anataka kuwa kiongozi, sio sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi hiyo ndoto sijaiota bado.
Sawa, la kumalizia kabisa, Zuchu alikuwa Kenya juzi kati kwenda alifanya performance kwenye mashindano finali za CHAN, na matokeo kwenye mitandao kila mtu aliongea ya kwake, wengine wakasema production na nini, wewe unajua muziki, unajua mambo ya vyombo vyombo, wengine wakawa wanaponda ile performance ya Zuchu. As a msanii, as a producer ambaye unajua muziki, una sikio la muziki, unadhani kasoro ilikuwa wapi?
Mimi nadhani mimi nitaongea vitu vingine tofauti na hivyo. Kimsingi ni kwamba wana East Africa, wa Tanzania, tujitahidi sana kujipenda na kujipamba na kupamba vitu vyetu.
Hata kama tutaharibu, tutafuta namna nzuri ya kuvifanya vitu vyetu vikae vizuri, na tukifanya vizuri pia tupeane sifa na nguvu zaidi. Mataifa ya wenzetu magharibi walifanikiwa kwa sababu hiyo tu. Sisi tumekuwa na hizi desturi ya kwamba mtu akifanya kitu au tafuti jema, unaenda kutafuta kitu kibaya tu, kwa sababu kwenye performance ukiangalia ni bonge performance, madensa ameua, ameimba, amefanyaje. Watu wanaenda, mtu anatafuta clip ya behind the scene ili apate changamoto. Kwa hiyo tujitahidi tu kuwa positive, itatusaidia kukuza industry yetu, kwa sababu muziki ukikua, taifa pia litakuwa, mapato yataongezeka, majumba mazuri tutayaona mjini, unajua ni vitu vitakuwa vingi, magari yatakuwa mazuri mengi. Kwa hiyo tujitahidi kupendana na kupenda industry na game yetu. Wenzetu wanapendana kule sana yani, sure. Yeah.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa time yako, lakini pia maokoto akaendelee kuingia.
Asante sana. Haina noma.
Rudisha ndugu yangu.